Kwanza nawashukuru sana kwa kitu ambacho mmekileta, mchele kilo 400 na nyama kwa ajili ya kitoweo. Naweza mkaona ni kidogo, lakini kwetu sisi ni kikubwa, na tunawaweka kwenye rekodi zetu kwamba ni miongoni mwa wadau ambao wametukimbilia mapema sana. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa kiimani, hakuna kitu kizuri kama kutoa msaada pale ambapo unahitajika, na hakuna kitu kizuri kama kumsaidia mtu ambaye anahitaji msaada. Kwa hiyo mimi niseme kwa kile ambacho mmekileta kwetu ni wakati sahihi na kwa watu sahihi mliowaletea. Najua kimbunga kimekuja, kimeharibu miundombinu mbalimbali, ukianzia barabara, shule, zahanati, mpaka miundombinu ya watu binafsi, nyumba za watu binafsi. Kitendo cha kuwaletea chakula kitawafanya wale waathirika waache sasa kuanza kuhangaika na chakula, waanze kuhangaika namna gani ya kuezeka nyumba zao na kuziboresha nyumba zao. Swala la chakula linakuwa kidogo, ule mzigo wa chakula unakuwa umewapumzisha. Kwa hiyo kwa hilo nawashukuru sana.
Kwa hili tunasema na sisi tukaona si vibaya, isipokuwa tuungane na ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini pia kwa machache ama kwa kichache ambacho Mwenyezi Mungu amekijalia kama kampuni ama tuseme kupitia mkurugenzi wetu mkuu ambaye ni Kanumba, tukapata alhamdulillah mchele kilo 400, lakini pamoja na ng'ombe kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao wamepata athari ya kimbunga Hidaya. Kwa alhamdulillah tunashukuru, lakini pia tunaishukuru Mafia, lakini pia tunashukuru pia ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kushirikiana na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho katika hili inshallah.
Kwa alhamdulillah, kikubwa hawa ndio walofanya mambo yote inshallah. Mimi kazi yangu kufikisha, na alhamdulillah tumeshafika inshallah. Tunatoa shukrani za dhati sana kwake mkuu wa wilaya, tumepokelewa vizuri na alhamdulillah mpaka hivi sasa bado tunaendelea na hizi harakati, na inshallah kikitokea chingine inshallah tutafikisha inshallah.
Inshallah.